Crazy Rocket now available on PMBet.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru tena kwa mara nyingine kwa mwaliko huu, kwa kualikwa na kanisa. Namshukuru mtumishi wa Mungu mchungaji, namshukuru mwenyekiti, nashukuru pia na watumishi wa Mungu mlio hapa madhabahuni. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Pia nawashukuru na ninyi washirika ambao mko pamoja. Ni baraka kuwepo hapa nyumba ya Mungu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo nimeambiwa kwamba nitakiwa nitamke neno, maana nimekaribishwa kama nilivyoambiwa, nimekaliwa hapa asilimia na imebakia asilimia 20. Lakini nashukuru yuko mtumishi wa Mungu naye amejipunguza punguza hiyo asilimia 20. Kazi kulula kulula kidogo. Na mimi nitazungumza kwa ambavyo nitaweza kuifanya. Kama nilivyosema kwamba kuna mambo ya tiles, kuna jinsa, kuna madirisha, lakini madirisha kwa asilimia kubwa ameyamaliza mtumishi wa Mungu. Mimi naomba nibebe swala la tiles zote, nitaweka mimi pamoja na jinsa nitaweka mimi. Kwa hiyo mchungaji, nitafanya kitu kimoja ambacho nitaomba uniruhusu. Nitampa namba mwenyekiti wa ujenzi wa vijana wangu wawili. Mmoja atakuja kupiga hesabu ya jinsi mnatakiwa ngapi. Vikishafikishwa hapa, ina maana yupo huyo fundi aliyefanya hii kazi atamalizia. Na pia nitampa kijana wangu ambaye atakuja kupiga tiles kwamba hapo kuna square mita ngapi zinatakiwa tiles ya kiasi gani. Baada ya kupiga hizo, basi yeye ndio ataleta huo mzigo ataukabidhi hapa. Na hiyo nataka Mungu akijalia hii ahadi ifanyike ndani ya mwezi huu. Naomba tu maombi yenu, mkiwa kwenye maombi yenu msisahau kuniombea. Msisahau kuweka jina langu la Alex Msama kwenye maombi, maana katika shughuli zetu za biashara tuna vita nyingi, tunapita kwenye mapito makubwa mno. Bila maombi, kusema ukweli, sitaweza kuvuka. Kwa hiyo maombi ni muhimu sana, nahitaji maombi yenu. Zaidi hapo, niko na msaidizi wangu pia, niko naye hapa, na yeye pia atakiwa aongee kitu, asitoke kimya kimya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapenda watu wa Mungu. Hakuna jambo linalonibariki na kunifurahisha ninapoona watu wanachuchumilia kufanya kazi ya Mungu. Mimi nimechunga kanisa, najua ugumu wa kazi ya Mungu. Kama kuna kazi ngumu duniani hapa ni kazi ya Mungu. Lakini Mungu yuko kutuwezesha. Msama ni mkurugenzi wangu, mimi ni mratibu wa shughuli za kampuni ya Msama. Hata hili pia nitaliratibu. Lakini yamesemwa yaliyosemwa na watumishi wa Mungu waliotangulia, na mimi naguswa na sehemu moja. Dar es Salaam mji wetu ni wa joto. Mimi mnapofanya finishing, mchungaji, mnapofanya finishing muache sehemu ya feni. Mimi nitachangia feni 4 hapa. Mungu awabariki sana.
Nimeshamaliza kusema hapo kuna feni 4. Kwa hiyo mimi acha nisiongee sana, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna jambo kubwa ambalo Mungu linamfurahisha na linamgusa kama mtoaji, hasa katika kazi yake. Mungu anaheshimu sana watoaji, hasa kwenye kazi yake. Na swala la baraka, huwezi kupata baraka hivi hivi bila kuwa mtoaji. Hilo nataka niwahakikishie kwamba mtu yoyote mtoaji, nataka niwahakikishie Mungu hawezi kumwacha kamwe. Unaweza ukawa unaona hufanikiwi, mchungaji hapa anawaambia jamani, toeni, tushikane mashati, toeni, na mpaka mwisho wa siku unaweza kusema huyu mchungaji naye amezidi, kila tukija toa toa toa. Lakini nataka niwaambie mchungaji anawafanyia jambo kubwa sana. Kutoa, mtoaji yoyote Mungu anamheshimu sana. Na unaweza akakwambia utabarikiwa, na wewe kwa akili zako za kibinadamu ukaona kwamba unatakiwa utoe leo na baada ya wiki unapata baraka. Mungu hachelewi wala hawai. Ila kila unachopanda lazima Mungu atakubariki, hawezi kuacha hivi hivi. Kwa hiyo ninawapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya mpaka kufikisha hii kanisa hapa. Ni kazi kubwa mno, kusema ukweli ni kazi kubwa sana. Wote walioshiriki Mungu awabariki sana, na nataka niwaambie kila aliyetoa mia yake katika ujenzi wa kanisa hili, Mungu hawezi kumwacha kamwe. Ninawaambia hivyo kwa sababu mimi baraka zangu zote nimezipata kwenye kazi ya utoaji. Kabisa nataka niwaambie baraka zote, na nakutana na mazito makubwa sana, lakini kwa kuwa nimeshamgusa Mungu katika sehemu ya utoaji, basi Mungu ananinulia watu wa kunitetea na kunipigania. Kwa hiyo nataka niwaambie msichoke kwa kufanya kazi ya Mungu. Pindi mchungaji anapoambia swala la utoaji, hata umebakisha shilingi 100, wewe toa, tembea kwa miguu, rudi nyumbani. Nataka nikwambie hutupi, unapanda mbegu njema. Mungu awabariki mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Nazidi kuwasisitiza watumishi washirika wote, hakikisheni mnasapoti kazi ya Mungu. Hata mkisikia mchungaji anakwambia anasafiri, shiriki safari yake na yeye. Mchungaji, chukua shilingi 100 hii, utakunywa maji. Hujatupa, hujatupa, umepanda mbegu. Hata umetembea tembea umeona kuna kashati kazuri, unasema haka namchukulia mchungaji kanamtosha. Nakwambia hujatupa, bali umemtengeneza mchungaji na Mungu hakuachi. Hakuachi. Jifunze kumtengeneza mchungaji. Jifunzeni hata kwenda nyumbani kwa mchungaji kwenda kutumika. Yaani mjifunze kutafuta kuchota baraka za Mungu. Msikae kimya, na Mungu awabariki sana.